Rehema, asante kwa neema yako ambayo umetupa kila asubuhi. Bariki jamii ya Baba Askofu Stephen na mama, hata na watoto na wajukuu. Bariki na kazi yote ambayo inaendelea, uwafanikishe katika kila jambo. Hata Baba Mwenyezi, tukisikiliza neno lako, kubali kutubariki. Jana usiku,
Amen.
kubali kutubariki kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Jana usiku nilipata nafasi kuhubiri kutoka kwa kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 kifungu cha kwanza mpaka cha 14. Nataka niseme tu kwa uchache. Inaongea kuhusu mtu anaitwa Naamani. Anasema Naamani alikuwa jemedari wa jeshi la Washamu. Alikuwa mtu wa kuheshimiwa. Kupitia kwake Bwana alikuwa amewapa Washamu kushinda vita. Alikuwa mtu hodari wa vita, lakini mwenye ukoma. Dunia hii ambayo tunaishi, ingawa kuna magonjwa na changamoto, lakini tuko na kisopini ambaye anaitwa Yesu Kristo. Despite what is happening, tunamalizia but there is God. Hata mambo yote ambayo tunapitia hapa, Naamani anatufunza ya kwamba kila mwanadamu ana changamoto ambaye anapitia. Hata sisi wakati tunapoenda pahali kuhudumu kuna changamoto. Hata wakati mnakaa nyumbani kuna changamoto. Ingawa tumefanikiwa, neema ya Mungu iko na sisi, baraka za Mungu, lakini Naamani alikuwa na hiyo changamoto yake. Kitu cha pili ambayo changamoto ya Naamani, alianguka mtihani, alimake 5 deliberate mistakes. Ya kwanza, alipoenda kulikuwa na maid hapo. Ingawa tunapitia changamoto, lakini hapo mbele Mungu ako na neema, alituma maid. Ingawa kulikuwa na mgonjwa kwa hiyo boma, akatuma maid. Kila wakati Mungu anatumanga habari njema. Licha ya changamoto ambayo tunapitia, Mungu anatuma habari njema. Na huyu maid akashuhudia, akamwambia, laiti bwana wangu angeenda Israeli na apate nabii, angepata uponyaji. Nini najaribu kusema? Licha ya changamoto zote, bado Mungu anatuma wajumbe wake. Kitambo tulikuwa tukiimbanga na kina baba askofu, ashatuma wajumbe kuleta habari ya kutufurahisha katika safari. Mimi najiona hapa ni kama yule msichana mdogo displaced, lakini alete ujumbe. Na nafikiri ni wito mpya Mungu amenipa kulete ujumbe na kuhubiri habari njema kila wakati. Huyu Naaman, ingawa ujumbe imeletwe, he made 5 terrible mistakes. Ya kwanza, alifikiri pesa itamsaidia. Ni kama sasa hivi tunaangalia watu upande hii wanafikiri pesa ndio itawasaidia kwa hii process na mambo mengi na kotini na nini. Naaman akabeba pesa chungu nzima kupeleka Israeli. Kitu cha pili, alienda at the wrong place kutafuta uponyaji, alienda kwa wafalme. Ni kama siku hizi sasa kanisa iko na shida kwa sababu ilienda kutafuta msaada kutoka kwa wafalme wa dunia. Kitu cha tatu, alikuwa anatarajia Mungu amponye kwa style tofauti, akuje ashikwe afanyiwe nini, lakini Mungu anafanya kazi kwa njia yake. Hata sisi huku kwa uaskofu wetu watu wanatarajia itakuja hivi, itakuja hivi, lakini ni vizuri tukubali Mungu afanye kazi vile anavyopenda. Kitu kingine, yeye alipoambiwa aingie kwa maji mara 7 na ni mtu kama kutoruka hapa na cheo yake, akasema afadhali niende nikufe kushinda kunyenyekea.
Na vidonda.
Afadhali niende kaikai amei, afadhali niende nikufe na cheo yangu kushinda kunyenyekea na kupona. Huku tumekuwa na hiyo shida, watu wanasema afadhali uaskofu iangamie, lakini tusipoteze, tukae ngumu.
Hawajui ya kwamba mshahara ya dhambi ni mauti.
Ni mauti.
Lakini nashukuru Mungu, kuko na watu ambaye Mungu anawapea imani tofauti. Mfanyikazi wake akamwambia, bwana wangu, ukirudi huko unaenda kufa. Si ungenyenyekea, toa kirauni yako na hii vitu, ingia kwa hii maji. Na yeye akaingia kwa maji akapona. Hata sisi wachungaji saa hii inatakana tutoe cheo yote, archdeacon, rural dean, vicar general, ingine inaitwa das, provost, toa yote, kepisten, tuache yote, tuingie mto Yordani vile tulivyo.
Kwa imani ya
Na alipoingia mara saba akarudi amepona. Nataka kusema ya kwamba huyu Naamani, nashukuru yeye kwa kitu kimoja, ingawa alikuwa na kiburi akafanya makosa, lakini aliposikia habari njema akabadilika, na alipobadilika akarudi akaoga. Tunaponyenyekea hata sisi hapa, Mungu ataturejesha, na mimi na imani Mungu atarejesha hii diocese ikuwe vyema kama mtoto mdogo. Na jambo la mwisho ni ya kwamba huyu mtu, kulikuwa na mwingine anaitwa Gehazi. Kwa kanisa iko wafanyabiashara, hawakuanza sai, walianza wakati wa Gehazi. Aliporudi kwa Naaman, kwa Elisha anataka kumpatia zawadi na nguo na pesa, Elisha akamwambia enda, sikukuponya ndio ulete pesa. Lakini Gehazi akasema, bwana, huyu mtu mbona ameleta hasara? Akamfuata na akasema, ulipoondoka wageni wakakuja, anataka hii na anataka hii. Alipoenda akachukua na akaficha, akarudi kwa Elisha. Elisha akamwambia, hiyo ukoma ambaye ni ya Naamani itakurudia. Wafanyabiashara wamejaa kwa kanisa kwa sababu ya maneno ya pesa, na hata kwa jina la Yesu anaweza fanya chochote. Unaweza fikiri anafanya kitu na nia mzuri, kumbe ni pesa, lakini mwishowe ni hiyo ukoma inawarudia. Lakini hata Gehazi saa zingine chapter 6 ndio akaenda kusaidia watu na mwishowe akapata mali. Saa zingine alitubu na akabadilika. Kuna matumaini hata kwa wafanyabiashara, kwa kanisa, wakitubu na kubadilika. Baba Askofu na mama, nyinyi mmekuwa wazazi wa kweli. Mimi nimekuja kusema asante kama former vicar. Kwa sasa unaona nimevaa kofia, inamaanisha former. Ninaenda kau ningojee wito wa Bwana, lakini nitarudi kumtumikia Mungu. Mungu wa amani awabariki. Mimi sina cha kuwapa, lakini nasema sere nyugo. Mmenisupport kutokea zamani mpaka sasa.
Kuja miguu.
Mimi bado nakumbuka siku ya kwanza kuingia kwa ofisi ya bishop. Nilikuwa nimetoka Kericho wakati wa lunch. Nikapata Nancy. Nancy akaniambia, "Wonoga bishop, maka gandini atakusaidia." Na lunch ikaletwa. Nikakula na bishop meza moja. Nikashangaa. Mimi nilikuwa mwinjilisti, hata sijakula na padri. Natetemeka, sijui kama nilishika kijiko vizuri, sijui kama nilifanya nini, lakini nilimuongelesha askofu akanirefer back to my home parish. Waende wakae kwa mkutano ya PCC waniidhinishe tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka wa 2001, hiyo PCC ikakaa. Nilikuwa Kericho. Baadaye nikakutana na ndugu ya baba askofu Dan akiwa anakaa Bomet, nikiwa na mchungaji Mwangangi. Nikamwambia salamia askofu, ambie bado nina moyo wa kurudi, na alifikisha hiyo salamu. Baadaye Wainaina, siku moja nilikuwa stranded Kitale, nikakuja kulala kwa Wainaina. Nilikuwa namjua Leland. Siku hiyo pia alikuwa anatembelea bishop. Sijui hata kama mnakumbuka. Nikakuja kwa hiyo nyumba zamani. Nilikuwa siku hiyo Kipsikorok. Hapa imekuwa nyumbani. Na mimi sina haya kusema. Bado nitaendelea kuhudumu, nitaendelea kuwaombea na kuwatembelea na kuwatia moyo. Mungu wa amani awabariki. Na tuombe.
Ngoja baba aseme yake ndio uombe.
Acha tu.